Unajua hii ngoma nacheka rau ha ha ha.
Yeah.
Kila mtu kama ulivyosema, kila kipande kinaondoka kwa namna yake. Generally tu wimbo unazungumzia nini? Yaani kama ukitakiwa utumie maneno machache kumuelezea mtu akaelewa, generally wimbo unazungumzia nini? Kwa sababu kwenye muziki, wadau wa muziki tunavyoitafsiri ni kama Marioo ana brag, anajigamba na kuambia wasanii wenzake kwamba oya, kuna line fulani mimi nipo hapa, alafu kuna line fulani nyie mnakuwepo hapo. So generally ngoma inazungumzia nini?
Wimbo umebeba tu uhalisia wa maisha na kuendelea kuwakumbusha watu. Nikisema mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime, nafikiri unanielewa.
Yeah.
Unaelewa vizuri. Au tuchambue mstari mmoja mmoja ili nianze kueleweka vizuri.
Uone wenzako wajanja kina Sniper Montana.
Montana, Sniper Montana si unamjua?
Of course.
Vitu anavyofanya ni vitu vizuri vinavyopendeza katika macho ya watu.
Vikubwa.
Ni wajanja wako mjini, hawatumii manguvu mengi,
Yeah. Yeah.
Kwa nini lakini ilikuwa ni Sniper Montana?
wanatumia akili, wamesoma na nini. Ni moja kati ya watu wajanja hapa town.
Yeah.
Okay.
Wewe wenzako wajanja kina Sniper Montana. Silaha, pesa, mambo ya visu mwisho talime.
Ndiyo.
Watu wanashusha madolime, yaani watu wanaenjoy mjini, wanatumia.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yeah, yeah.
Alafu tukija kwenye hiyo kamanda usinipeleke nitakuputano. Hapo sasa nimeamua kuelimisha jamii kwamba jamani, ukifanya kitu hiki na hiki unaozea.
Bukutano. Yeah. Okay.
Unaelewa vizuri? Alafu mwanamke, sifa ya mwanamke. Nikaja kutaja sifa ya mwanamke na sifa ya mwanaume. Nimezitaja sifa za mwanamke na mwanaume. Sifa ya mwanaume ni furusi.
Furusi.
Alafu sifa
Sifa ya mwanamke ni muonekano.
Au sio?
Yes. Yaani hiyo ndio sifa ya mwanamke ya kwanza.
eti au sio?
Kwa sasa, kwa hapo sisi umetufezesha ambao hatuna haga, au sio?
Hapana, of course ikija.
Ndio tulikuwa tunajaribu kukisema Marioo, si ndio?
Hapana.
Afko.
Kwamba sisi ambao hatuna mambo fulani,
Hapana. Ah, no, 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 sasa hapana, hiyo nimezungumza mimi kama mwanaume.
akina niko hapa kwa ajili ya wenzangu na wawakilisha.
Wewe mnafiki wewe. Unaelewa vizuri.
Yeah.
Mimi nimezungumza hivyo, lakini mwanamke
Dada mimi sitaki bwana.
Dada, lazima tujitetee.
pia, mwanamke kama mwanamke anazijua sifa za mwanaume ni nini, tofauti na hiyo furusi. Na kuna baadhi ya wanaume pia wanajua sifa nyingine za mwanamke. So mimi nimezungumza moja tu kwa sababu mimi kama mimi. Unaelewa vizuri.
Kwa
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo yani kila
wewe.
Line.
bars, kila line zinakuwa zinabeba maana yake. Ila nimekaa sana kwenye uhalisia wa maisha.
Yeah.